وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tuko katika hadithi ya pili katika mlango wa 12 kwenye kitabu Riyadhus Salihin, mlango usemao babu al-hath ala al-izdiyadi min al-khairi fi awakhir al-umr, mlango unaohimiza juu ya kuzidisha mambo ya kheri hasa katika mwisho wa umri wake. Hadithi ya pili ambayo tuliisoma katika darasa iliyopita ilikuwa ni maelezo ya Bwana Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ameeleza ya kwamba alikuwa Saidina Umar wakati wa ukhalifa wake akimuingiza yeye pamoja na watu wazima waliowahi kuhudhuria vita vitakatifu vya Badr. Alikuwa akimuingiza pamoja na watu wazima hawa kama ni washauri wake. Saidina Umar alikuwa mara zote hupenda kuwa karibu na watu wenye ilmu ili wamsaidie kutatua matatizo mbalimbali, anapokosea wamrekebishe. Kwa hivyo alikuwa akimtambua Abdullah bin Abbas ya kwamba yeye ni miongoni mwa wenye ilmu, kwani hata mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam alipoitambua himma ya Bwana Abdullah ibn Abbas aliomba dua kwa ajili yake, akamuomba Mwenyezi Mungu akasema, Allahumma faqihuhu fi din wa'allimhu at-ta'wila wat-tafasir. Mwenyezi Mungu muwafikishe huyu kuifahamu dini vyema na umjulishe yeye kujua taawili za Qur'ani na tafsiri zake. Basi dua hiyo kama zilivyo dua za mitume haziangushwi, basi ikawa hivyo. Saidina Umar akitambua hivyo, lakini kuna baadhi ya wale watu wazima imekuwa kama kwamba baadhi yao wakiona uchungu kuwa mtoto mdogo anapitishwa katika majlisi ya watu wazima, kitoto kile wanakiona kama hakistahiki kukaa. Na walisema baadhi yao, vipi anaingizwa mtoto huyu katika majlisi hii na ilhali ya kuwa sisi tuna watoto kama huyu, mbona hatuwaleti hapa? Saidina Umar aliposikia mambo yale, siku moja akamwita makusudi hasa Abdullah bin Abbas, akamuingiza pamoja na lawama hizo. Alipomuingiza katika majlisi ile, akawauliza wale watu wazima, nini fikra zenu kuhusu aya isemayo au sura isemayo idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Baadhi yao wakasema kwamba hapa Mwenyezi Mungu anaamrisha tukiyaona hayo tumtakase na hivi na hivi, na wengine wakanyamaza kimya, waliamua wasiseme kitu. Saidna Umar akamwelekea Ibn Abbas akamwambia, na wewe uko katika fikra za hawa? Ibn Abbas akasema, la, mimi aya hii nimefahamu pengine, mimi nimefahamu hii ni alama. Alama hii anapewa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, akiyaona hayo Mwenyezi Mungu ameyafanya ya kupatikana nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi wa kutekwa mji wa Maka, basi hiyo ni alama ya kwamba ujumbe unakaribia kumalizika, na katika siku hizo mjumbe wa Mwenyezi Mungu anatakiwa aongeze spidi yake ya kumsabihi Mola wake na kumtaka maghfira. Mimi nafahamu kwa hii ni alama. Basi Ibn Umar akasema mwisho wake, hata mimi vile vile niko katika rai yako wewe Abdullah bin Abbas. Ilikuwa ni kiasi cha kuwaonyesha tu watu wazima, mimi huyu namuingiza katika majlisi hii kwa maana yangu, pengine nyote amekuzidini kwa ilmu, si hoja udogo wa umri wake na kwamba nyinyi mmemzidi kwa kila kitu, mna mjukuu, lakini huyu Mwenyezi Mungu ameikubali dua ya mtume wake kwa kumuwafikisha kuifahamu dini na kuelewa tafsiri ya Qur'ani na taawili zake. Afada alhadith, kitu gani imetufidisha sisi hadithi hii? Hadithi hii imefidisha ya kwamba kwanza, al-amru bil istighfari, amri ya Mwenyezi Mungu kumtaka mtume wake akiyaona hayo atakayomuonyesha amsabihi Mola wake sana na kumtaka Mwenyezi Mungu maghfira, tanbihun ala dunuwil ajal, imekuwa amri hiyo ni tanbih, ni uzindushi juu ya kukurubia muda wake mjumbe wa Mwenyezi Mungu wa kuondoka duniani. Liannahu yakunu fi khawatimi al-umur, kwa sababu hayo atakayomuonyesha yatakuwa ni katika kufungafunga umri wake mtume. Kwa hivyo anatakiwa aufungefunge umri wake, amalize siku zake za uhai kwa kuzidi kufanya mema. Akishayaona hayo, basi amewashiwa indicator, habadari mti na macho, unaelekea sasa katika safari ndefu, asafaru tawil. Zile safari zenu au safari zako ndogo ndogo za kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, za kutoka hapa mpaka Mombasa, za kutoka hapa mpaka London, zile zinakuwa safari ndogo ndogo tu. Na safari ndogo ndogo zile ulikuwa unaashiriwa upate kuitabiri, iko siku utasafiri safari kubwa. Kwa hivyo nakupa alama, ukiyaona hayo basi jitayarishe kwa kuzidi kujisogeza kwa Mola wako kwa kumsabihi sana na kumomba maghfira sana. Kwa hivyo amri ile aliyopewa mtume ya kumtaka Mwenyezi Mungu maghfira wakati ule atakapoyaona hayo, tanbihun ala dunuwi alajal, ni uzindushi juu ya kukurubia muda wake kumalizika. Liannahu yakunu fi khawatimi al-umur, kwa sababu hayo yatakuwa au yatatokezea katika kufungafunga umri wake mtume, mwisho umri wake. Jambo la pili ambalo faida imetupatia hadithi hii ni kwamba yutaqaddamu almar'u ala aqranihi bihusni fahmihi. Hadithi imetuonyesha vile vile hutangulizwa mtu, yutaqaddamu almar'u, hutangulizwa mtu ala aqranihi, juu ya wale wenziwe waliofanana na yeye, akasogezwa akawekwa mbele au akasogezwa akatiwa kwenye grupu ile. Si bure bure. Kiislamu haitakiwi kufanya jambo hili kwa brotherization, kwamba huyu jamaa yangu, huyu mtoto wa mjomba, kwa hivyo nimsogeze sogeze katika mahala. Haitakiwi kabisa Kiislamu.
Hadithi hii imeonyesha wazi fikra, busara, hikma za Sayyidina Umar bin Khattab, ambaye yeye ni mmoja kati ya watu 10 waliobashiriwa pepo wenyewe wakiwa hai, na ni mtu ambaye wanasema masahaba, fanyeni wingi wa kujikumbusha maisha yake Sayyidina Umar. Akthiru min dhikri Umar, fanyeni wingi wa kujikumbusha maisha yake Sayyidina Umar sana. Kila wakati muwe mnatizama huyu mtu kaishi vipi, kafanya nini, kasema nini, kwa sababu idha dhakartum Umara dhakartumul adla, mtapokuwa mnamtaja Sayyidina Umar kumjikumbusha huyu mtu maisha yake, mtaukumbuka uadilifu. Wa idha dhakartumul adla, na mtapoukumbuka uadilifu, dhakartumullaha azza wa jalla, itakuwa mnamkumbuka Mwenyezi Mungu mtukufu. Sasa pakupitia mtapitia kwa huyu bwana Umar. Ni mtu ambaye aya za Qur'ani wakati zinashuka, yeye alikuwa ni mmoja katika waliochaguliwa kuandika wahi ule. Basi ilitokezea maajabu makubwa siku moja wakati inateremshwa Suratul Mu'minun, qad aflaha almu'minun. Mwenyezi Mungu akawa anamchambua binadamu alivyomfinyanga kwa udongo, akaendeleza umbile lake kwa maji dhalili ya manii, akawa anataja aliyoyafanya Mwenyezi Mungu akiwa katika tumbo la mama yake huyo mwanadamu, hatua baada ya hatua, anamtoa hapa akimtia hapa. Ziliposhuka aya zile, basi kabla ya kumalizika ile aya, Saidna Umar alisisimkwa na mwili, akatetemeka, akajawa na hofu. Mwisho akatoa tamko akasema, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Yani kwa maana hiyo ametukuka basi Mwenyezi Mungu aliye mzuri wa kuumba. Bwana Mtume wakati anaisoma ile aya akamwambia, uktubha ya Umaru hakadha nazalat, iandike aya hiyo Umar, hivyo ndivyo ilivyoteremka. Na imemalizikia maneno yake, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Huyo ndo mtu wenyewe ambaye hikma yake, busara yake anamsogeza mtu katika majlisi yake, wakati yeye ni amirul mu'minina. Bila shaka atatakiwa, kwa sababu ya uongozi ule wa umma, atatakiwa kuwa na watu wenye busara sana, watu wataweza kumsaidia katika uongozi ule. Kwa hivyo katika Uislamu pale ametufundisha Saidna Umar, haifai kabisa mtu kupata ulwa akapata uongozi ikawa anatumia ndugu yangu, rafiki yangu, tunajuana, mwendo wetu mmoja, tuna siri zetu pamoja, akawa anamsogeza karibu yake katika uongozi wa umma kwa sababu ya kujuana kwao kule. Hii ni faida kubwa inayotupatia hadithi hii ya kwamba yutaqaddamu almar'u, hutangulizwa mtu ala aqranihi, juu ya wale waliofanana na yeye wenziwe, akawekwa pamoja katika mambo makubwa ya kupanga maendeleo ya watu, ya kuzingatia haja za watu. Katika nafasi kama hiyo hatakiwi mtu kupitishwa kwa sababu anajulikana tu. Bihusni fahmihi, anatakiwa apitishwe pale kwa sababu ya uzuri wa fahamu yake. Hadithi imetufunza hivyo. Wasaati ilmihi, na ukunjufu wa elimu yake, ndiyo atasogezwa mtu kuishi mahala, kukaa katika nafasi kama hiyo, si kwa sababu ya kwamba yeye na yule mkubwa wanajuana, la hasha. Ndio Saidna Umar akataka kuwaonyesha, nyinyi hamumtambui Ibn Abbas, kwani mmesahau kwa Mtume kamwombea dua huyu baada ya kumuona na hima kubwa sana? Basi kwa hivyo mimi siwezi kumkosa mtu kama huyu.
Faida ya tatu inayopatikana katika hadithi hii, fadlu Abdillah ibn Abbas, inatuonyesha utukufu au ubora wa bwana Abdullah ibn Abbas wa fahmihi, na ubora wa fahamu yake likitabillahi taala, namna gani akikifahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu. Ilifika wakati masahaba siku moja walimuuliza Ibn Abbas, kwani nyinyi watu wa nyumba ya Mtume, maana Ibn Abbas ni ibni ammi Rasulillah, anakuwa ni mmoja miongoni mwa ahli bait. Kwani nyinyi watu ahli bait, watu wa nyumba ya Mtume, anakusudiwa yeye Ibn Abbas, kuna wahi mwingine nini unashuka kwa ajili yenu special? Kutokana na fahamu yake kubwa alikuwa nayo, namna gani akielewa Qur'ani, aliulizwa hivyo akasema la, hakuna wahi zaidi ushukao kwetu sisi illa fahmun yu'tihi Allahu azza wa jalla, isipokuwa ni fahamu tu ambayo anampa Mwenyezi Mungu mtukufu mja wake. Labda ni fahamu tu, kila mja huruzukiwa fahamu na Mola wake. Basi faida ya tatu tunayoipata katika hadithi hii, fadlu Abdullah ibn Abbas wa fahmihi likitabillahi ta'ala. Tunaonyesha vile vile fadhila, utukufu au ubora wa Abdullah ibn Abbas na fahamu yake, namna gani alivyokuwa akifahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu, hatta luqiba, mpaka akapewa laqab, mpaka akapangwa jina, akaitwa yeye tarjumani alqurani, ni mwenye kutarajam, ni mwenye kufasiri Qurani. Yeye lakabu yake alikuwa umashuhuri wake tarjumani alqurani, yani mkalimani wa Qurani tukufu, kama kwamba amekuja mgeni asiyefahamika lugha yake, anazungumza lugha ya kigeni, basi anakuwa na mkalimani wake, anakuwa na mtarjumani wake, anawafasiria wale ambao wanakusudiwa. Kama kwamba lugha ya Qur'ani imekuwa ni ngeni ngeni, haifahamiki, basi mkalimani wake na Abdullah ibn Abbas. Na pia katika hadithi hii tumepata faida ya nne ambayo ni faida kubwa zaidi kuliko zote, fadlul ilmi wal ulama. Hadithi imeonyesha utukufu wa ilmu sasa, pamoja na wale wanavyuoni wenyewe, namna gani cheo chao kinavyokuwa. Amiri al-Mu'minina ameonyesha hadhi ya mwanachuoni. Usione Waislamu katika jambo walilolitupa wakalidharau ni ilmu na wanavyuoni, lakini katika sehemu nyingi duniani wanajua ilmu ni kitu gani na wanajua wanavyuoni ni nani. Kwa hivyo huwa wanawawekea makazi maalum, huwa wanaelekea maslahi maalum, huwa wanawatunza, wanawathamini, wanawafanyia kila lenye kustahiki, kwa sababu wao ndio waendeshaji wa mambo. Mwenyezi Mungu ameuliza kwenye Qur'ani suala, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, kwani unadhani wanaweza kuwa sawa wale wanaojua na wasiojua? Basi hadithi imetuonyesha utukufu wa ilmu na wanavyuoni vile vile. Katika Uislamu wanatakiwa wapewe kipaumbele wanavyuoni na itukuzwe sana ilmu. Watu wawe wanapigana kufa kupona, si kupigana vita, bali kupigana na nafsi zao, kuzishughulisha sana juu ya kutafuta kitu hichi kiitwacho elimu, kwani hawawezi kumwabudu Mwenyezi Mungu bila ilmu, hawawezi kufanya biashara bila ya ilmu, hawawezi kufanya lolote bila ya ilmu. Na pia Mwenyezi Mungu akasema innama yakhsha Allah, hata kumwogopa Mwenyezi Mungu pia, kwa hakika wanaomuogopa Mwenyezi Mungu zaidi min ibadihi alulamau, ni katika waja wake Mwenyezi Mungu waliobobea katika ilmu, waliosoma sana. Binafsi Mwenyezi Mungu utamuogopa kwa ilmu nyingi. Hivi hivi tu utakuwa unamdhania dhania ndivyo sivyo, Utakuwa unapanga panga mipango yako, labda Mwenyezi Mungu hivi, labda hivi, labda hivi. Ndio maana ukaona baadhi ya watu wanachukua ng'ombe ndio Mungu, wengine wanachukua jiti ndio Mungu. Yaani anadhania dhania mtu kwenye kichwa chake, labda itakuwa hivi, nikifanya hivi nitapata haja zangu. Na wengine wanadhania kwamba labda Mungu wenzake wale majini wana mambo makubwa makubwa, kwa hivyo wakimuomba Mwenyezi Mungu wanaomba na majini. Anadhania mtu kwamba akiweka chetezo, akiwasha na moto, akicha na ubani pale, kwa hivyo dua yake imekuwa anamdhania Mwenyezi Mungu mambo mabaya mabaya. Lilladhina la yu'minuna bil akhirati mathalu saw, wale wote wasioamini akhira kwa uchache wa ilmu, hawana maarifati llahi, wana mifano mibaya mibaya kwa kumdhania Mwenyezi Mungu. Walillahi almathalu al'a, na Mwenyezi Mungu ana mifano mitukufu sana, mitukufu mno, na huwezi kukurubia kwenye kuitambua mifano hiyo ila kuingia na kuzama katika ilmu. Kila ukizama kwenye ilmu, basi ndio unazidi kumtambua Mwenyezi Mungu zaidi. Hadithi basi imetupatia faida ya kwamba kitu kitukufu sana ilmu, na vile vile watukufu sana wanawavyuoni. Athalith, hadithi ya tatu katika mlango huu wa 12, babu lhasi ala lizdiyadi min alkhairi fi awakhiri lumri, mlango unaotufundisha kuhimizana juu ya kuzidisha mambo mema, hasa wakati mtu amefikwa katika mwisho umri wake. Na ilivyokuwa mtu hawezi kujua umri wake utamalizika lini, ina maana ya kwamba kila siku inayopinduka yeye azidishe spidi yake zaidi katika kumcha Mwenyezi Mungu. Namna alivyokuwa anaisoma Qur'ani mwaka jana, basi ahakikishe Muislamu kwamba mwaka huu anaongeza spidi zaidi na maarifa zaidi, anajichunguza zaidi, vipi ninaisoma Qur'ani hivi sasa, na namna alivyokuwa anaifahamu mwaka jana, asikae hapo hapo anaelewa hivyo hivyo tu, ajitahidi kwamba mwaka huu anaielewa zaidi maana ya Qur'ani, na ile ladha aliyokuwa akiipata zamani wakati anapoisoma Qur'ani au anapoisikiliza Qur'ani inasomwa, ladha ile iwe inaongezeka kila siku, asiwe akawa yuko pale pale au ikawa inakufa kufa, hao ni ladha tena, anajionea upuuzi. Kwa hivyo hadithi ya tatu, ana Aisha radhiyallahu anha qalat, kutokana na bibi Aisha Mwenyezi Mungu amradhi amesema, ma salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hajapatapo kuswali mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani pia, salatan, swala yoyote, baada an nazalat alayhi, baada ya kuteremka juu yake, idha jaa nasrullahi wal fathu, pindi itakapokuja nusura ya Mwenyezi Mungu na ushindi wa kutekwa mji wa Maka. Ilipoteremka sura hii, kama tulivyoona, Ibnu Abbasi amefasiri ya kwamba amepewa mtume alama ya kukurubia kumalizika umri wake. Basi mtume hajaswali swala yoyote baada ya kuteremka sura hii, illa yaqulu fiha, isipokuwa alikuwa akisema katika swala hiyo, illa yaqulu fiha, isipokuwa alikuwa anasema katika tasbihi zake mtume ndani ya swala hiyo anaoiswali, huwa anatumia subhanaka rabbana wa bihamdik. Anazungumza Bibi Aisha kwamba mimi ndo nilikuwa nimsikia mtume hivyo, yaani huyu ni mkewe, yeye ni mama wa Waislamu, ni mkewe mtume. Kwa hivyo yale aliyokuwa akiyasikia ndani ya nyumba yake wakati mtume anaswali, hakuwa akitumia tena tasbihi nyingine. Yumkin labda akibadilisha badilisha, lakini itakuwa zaidi ya kuitumia hii. Ama Bibi Aisha anasema sijapatapo tena kumsikia mtume tena mimi akitumia tasbihi nyingine zaidi ya hii. Yani kaambiwa na Mwenyezi Mungu, utapoyaona mambo hayo basi fasabbih bihamdi rabbika, takasa kwa kumhimidia Mola wako kwa sifa zake, wastaghfirhu, na umtake msamaha. Basi mtume katika rukuu na katika sijida alikuwa akitumia sana hii subhanaka rabbana, umetakasika Mwenyezi Mungu Mola wetu, wa bihamdika, na mnakutakasa kwa sifa zako.
Allahumma ighfirli, e Mwenyezi Mungu nisamehe mimi. Yani anaifasiri Qur'ani na kuifuata kama ilivyomwagiza, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu, yeye akisema subhanaka rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, ndani ya sala, kwenye rukuu na kwenye sijida akitumia hiyo. Alhadithu muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa na maimamu wawili Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin fi sahihaini anha, na katika riwaya iliyokuja ndani ya sahihi mbili ya Bukhari na Muslim kutokana na huyu huyu Bibi Aisha radhiyallahu anha, anasimulia ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yukthiru an yakula, anafanya wingi wa kusema, fi ruku'ihi wa sujudihi. Hapa anazidi kubainisha tasbihi ile akisema pahala gani alikuwa akikithirisha mjumbe wa Mwenyezi Mungu ndani ya rukuu yake na sijida yake kwa kusema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Katika riwaya hii limeongezeka neno allahumma, ile ya mwanzo subhanaka rabbana wa bihamdika, hii imeongezeka subhanaka allahumma, umetakasika Mwenyezi Mungu, rabbana, mola wetu, wa bihamdika, na ninakutakasa kwa sifa zako kamili. Allahumma ighfirli, e Mwenyezi Mungu nisamehe mimi. Yani mtume alikuwa yataawalu alquran, anaiawili, anaitumia Qurani kwa kuifuata namna ilivyompa amri. Maana yataawalu alqurana, na maana ya neno hili yataawalu alqurana, ai yani yaamalu ma umira bihi, anafanya vile alivyoamrishwa fil Qurani, ndani ya Qurani. Fi qaulihi taala, katika tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema fasabbih, basi ukiona hayo takasa, bihamdi rabbika, kwa kumsifu Mola wako kwa sifa zake, wastaghfiruhu, na umtake msamaha. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya nyingine ya Imam Muslim, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yukthiru an yakula, akifanya wingi wa kusema, kabla an yamuta, kabla ya kuondoka duniani kwa siku zile za karibuni, karibu atakufa, alikuwa akifanya wingi kusema subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Hii sasa ilikuwa hata nje ya sala, hata kama haswali. Imekuja riwaya nyingine, yukthiru an yakula, alikuwa tena anafanya wingi tu wa kusema maneno haya kila mara, kila wakati alikuwa anasema subhanaka allahumma wa bihamdika, umetakasika Mwenyezi Mungu na kwa sifa zako ndo ninakutakasa, astaghfiruka, na kuomba wewe msamaha, wa atubu ilaika, na ninarejea kwako subhanahu wa ta'ala. Alipokuwa anafanya wingi wa kutamka maneno haya kila mara, akikaa kitako, akiinuka, alimradi kinywa chake kilikuwa kimerutubika sana na maneno haya katika siku za karibu kuondoka duniani. Qalat Aisha, Bibi Aisha akasema kumuuliza Mtume, qultu, asema Aisha, nikamwambia mimi, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ma hadhihi alkalimatu allati araka ahdathtaha, ni maneno gani haya ambayo wewe nimekuona siku hizi umeyazusha, takuluha, kuyasema. Ndio maneno gani? Kwa nini imekuwa hivi siku hizi kila mara kila wakati subhanaka allahumma bihamdika umeishika astaghfiruka wa atubu ilaika? Nini? Kwa nini kunasema hivyo? Qala, bwana Mtume akamjibu Bibi Aisha akamwambia, ju'ilat li alamatun, imefanywa kwangu mimi alama, fi ummati, alama hiyo nimetiliwa ndani ya umma wangu. Idha raaituha qultuha, nitapoiona alama hiyo niwe nikiyasema maneno haya. Ina maana Abdullah bin Abbas tafsiri anayoitoa ni sawasawa katika idha jaa nasrullahi al-fath, sawasawa na hii ambayo Mtume anaitoa kumjibu Bibi Aisha. Ni alama ilikuwa kumbe kweli kweli.
Na rai ile ile ndiyo rai ya Sayyidina Umar bin Khattab, na walianguka siku ile, hawakuitambua sura ile ilikuwa inatoa ishara gani. Basi Mtume akasema ju'ilat li
Alamatun, imefanywa kwangu mimi alama. Fi ummati, alama hiyo nimetiliwa ndani ya umma wangu. Idha raaituha qultuha, nitapoiona alama hiyo niwe nikiyasema maneno. Idha jaa nasrullahi wal fath, pindi itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi wa kutekwa mji wa Maka, ila akhiri sura, mpaka mwisho wa sura. Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya nyingine yake yeye Muslim anasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu yukthiru min qawli, akifanya wingi wa tamko subhanallahi wa bihamdihi, ametakasika Mwenyezi Mungu na kwa sifa zake mnamtakasa, astaghfirullah, mnamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, wa atubu ilaihi, na mnarejea kwake. Qalat, hata katika riwaya hiyo vile vile Bibi Aisha alisema qultu ya Rasulallahi, nikamwambia ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, araka, nakuona wewe tukthiru min qawli subhanallahi wa bihamdihi, unafanya wingi wa kutamka maneno haya subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Qala, Mtume akajibu akhbarani rabbi, amenipa habari Mola wangu aliye mlezi wangu, anni saara, ya kwamba mimi nitaona alamatan, alama fi ummati, katika umati wangu. Kanipa habari Mwenyezi Mungu hivyo. Fa idha raaituha, basi pindi nikiiona alama hiyo, akthartu min qawli, nifanye wingi wa kusema subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Faqad raaituha, na kwa hakika mimi alama hiyo nimeshaiona. Alama gani? Idha jaa nasrullahi wal fath, pindi itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na kutoka mji wa Maka, alama nitaiona nusra ya Mwenyezi Mungu imekuja, katunusuru Mwenyezi Mungu na shari mbalimbali za makafiri, washirikina, Mayahudi, na sasa ule ushindi wa kutoka mji wa Maka nitauona. Kwa hivyo ile fathu yenyewe Mtume anasema fathu Maka ni ushindi wa kutoka mji wa Maka. Na nikaambiwa waraaita nnasa yadkhuluna, na ukawaona watu wanaingia fi dini llahi afwajan, ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Hayo Mtume akawa anayaona baada ya kutoka mji wa Maka, tena ikawa hakuna aliyebakia, takriban Maka yote ilifilisi. Basi nikaambiwa mimi niseme fasabbih bihamdi, nikaambiwa mimi fasabbih bihamdi rabbika, takasa basi kwa kumsifu Mola wako kwa sifa zake kamili, wastaghfiruhu, na umtake msamaha, innahu kana tawwaba, hakika yeye ni mwingi wa kupokea toba. Basi hiyo alama mimi nitaiona sasa, basi ninafanya wingi wa maneno haya. Hadithi hii inazidi kutilia mkazo mtu kufanya wingi wa wema, hasa katika mwisho wake wa umri. Na ilivyokuwa mtu hatambui mwisho wake wa umri ni lini, basi ina maana ya kwamba kila usiku unaokuta akiipata siku nyingine anaongeza spidi zaidi, ulimi wake anaufanya uwe rutuba zaidi, kusoma Qur'ani, kumtaja Mwenyezi Mungu, kuomba maghfira, namna kama hiyo. Tamko la subhana ambalo amekuwa Mtume akilitumia katika riwaya zote, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, subhanaka wa bihamdika, alimai subhanallah wa bihamdihi, subhanaka, tafsiri yake inakuwa tanzihan lak, ni utakaso wako Mwenyezi Mungu, ninakutakasa na kusafisha, amma la yaliqu bika min kulli nafs, na kutakasa Mwenyezi Mungu kwa yale yote, kutokana na yale yote hayalai kwako wewe Mwenyezi Mungu, kutokana na kila aina ya upungufu. Una mtoto kwa kuzaliwa wewe mwenyewe, una makosa ya kupendelea waja wako, una makosa ya kudhulumu. Alimradi subhana hii imechanganya kumsafisha Mwenyezi Mungu na kila iliyokuwa halifanani na mara nyingi utaona kwenye Qur'ani inapokuja habari ya matusi waliomtukana Mayahudi na Manasara Mwenyezi Mungu kwa kumwambia kwamba ana mtoto, Isa kuwa ni mwanawe Mungu au Uzairi kuwa ni mwanawe Mungu, basi katika maelezo hayo yanapokuja mara nyingi mbele utakuta subhana, Dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaqi alladhi fihi yamtarun. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana, haiwi kwa Mwenyezi Mungu kujifanyia mtoto. Subhana, ametakasika na sifa hizo kabisa anayo. Na wataadab, washike adabu zao watu kumtamkia Mwenyezi Mungu. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, ni uvundo wa ukubwa ulioje wa neno ambalo linatoka linavuja katika midomo yao. In yaquluna illa kadhiba, kwa hakika hawana walisemalo ila uongo. Basi utakuta mara nyingi kila kitendo kwenye Qur'an, Surat Maryam, Surat Nisaa, kila alipotukana Mwenyezi Mungu katika sifa hii, basi utakuta mbele subhana, waqalu ittakhadha Allahu waladan subhana bal lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, na wakasema kwamba amejifanyia Mwenyezi Mungu mwana. Subhana, subhana, hakuna kabisa hiyo, ametakasika Mwenyezi Mungu, ni uchafu kwa Mwenyezi Mungu hiyo. Anaitabidi kuwa na mtoto, itabidi mtoto ndo mtoto, mtoto wa Mungu tena huyo, na mtu na mwanawe, mapenzi yote itabidi yazidi pale. Sasa viumbe wengine kidogo watakuwa wako nyuma, yule ndio mtoto wake mwanawe. Na ukitaka kumjua Mungu, hiyo maana yake hiyo. Ukisema fulani mtoto wa Mungu, yaani ukitaka kumjua Mungu alivyo, bila shaka mtu humranda mama yake au humranda baba yake, ikawa kopi kurahi sura za babie zimo sawa sawa, kachukua sawa sawa. Ndio maana utaona mbele yake iko tamka subhana, ina maana utampa Mwenyezi Mungu ushirikina, utamuimagine, utampa sura, na yeye anakataa, anasema laisa kamithlihi shay'un, hakuna mfano wake yeye chochote. Kwa hivyo kila utapokuta matusi yale Mwenyezi Mungu anakwambia subhana.
Maana ya subhanaka tanzihan laka amma la yaliqu bika, ni kukutakasa wewe Mwenyezi Mungu kutokana na yale yote ambayo hayalai, hayafai kwako wewe kuwa nayo, min kulli nafsin, na katika kila sifa ya upungufu. Na maana nyingine ya taawul al-Quran,
Qala Ibn Hajar, amesema Ibn Hajar, yakhusu umumahu, Mtume alikuwa anahusisha ule mjumuiko wa aya za Qur'ani jinsi inavyoranda kila pahala, anahusisha maneno yale Mwenyezi Mungu bibaadhi alahwali, kwa baadhi ya hali zake.
Kwa hivyo akikuta kwenye aya ameambiwa kitu kadhaa kadha, basi atajihusishia kuipata kimatendo au kuipata kimaneno. Unapoisoma Qur'ani sasa uisome kwa maana, uisome kwa kuelewa ninaambiwa nini hapa. Ukisikia pahala na fasabbih bismi rabbika alazim,
Sasa ujihususie mkusanyiko wa maneno yale katika hali zako, uwe unasema kama subhana rabbiyal azim, maana ni amri umepewa. Hata katika sala mtume anaposali akikuta amri kama zile, anapokuwa katika sala za peke yake qiyamul laili, basi atanyamaza kwanza, mtume awe anapata agizo lile alilopewa pale. Ikiwa ni amri ya kumtakasa Mola wake atamtakasa sana hapo. Ikiwa ni pahala anaambiwa amtake maghfira, atamtaka maghfira sana hapo. Alimradi pakitaja sifa za watu wa peponi, atasimama kwanza aombe na yeye kuipata pepo ile. Akija katika aya zinazozungumza ghadhabu za Mwenyezi Mungu kwa watu wa motoni, namna hali yao itakavyokuwa, basi Mtume anyamaza kwanza akaomba alindwe na adhabu ile.
Hadithi hii inatupatia faida ya kwamba inatakiwa mazidu, kwa hakika mazidu istighfari rasul. Hadithi inatupatia faida ya kuzidi kutaka maghfira kwake Mtume, wa tadarruhu, na kule kunyenyekea kwake, wa ikbaluhu ala Allahi, na kumkabili Mwenyezi Mungu mtukufu, namna gani alivyokuwa Mtume alivyokuwa Mtume.
Tukaambiwa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Halafu ukisikia kwamba alikuwa hivi na Mola wake anamwambia hivi, unapata kujipima vizuri sana.
Huyu mtume wa Mungu akaambiwa hivi, mimi
niliyojaa kila aina ya madhambi makubwa na madogo, basi niweje katika agizo la Mwenyezi Mungu hili? Niwe vipi?
Hapa tena ndio utapata kujua kwamba kumbe natakiwa niwe mimi nimezidi mno katika kumtaka Mwenyezi Mungu
Maghfira na kunyenyekea kwake na kumkabidhi Mwenyezi Mungu kwa mema yote. Jambo la pili kubwa linalopatikana kwenye hadithi hii, ashukru lillahi taala inda husuli ni'am. Hadithi vile vile tafundisha kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu wakati wa kupatikana neema yoyote, hata kama umeidharau ni ndogo namna gani, ndogo umekwenda chaka tu, akuruzuku Mwenyezi Mungu umekwenda chaka, lakini neema ile kwake, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ile. Basi hadithi inatufundisha ashukru lillahi taala, isiwe mambo ya Mwenyezi Mungu, neema za Mwenyezi Mungu zinapita ovyo kama hazijulikani, kama mtu hajali, kama anayo imekuwa mtu tu mtu asubuhi mzima ikawa kalala usingizi kucha, hana habari na dunia ina nini, akaamka asubuhi nzima hakuna pahala panapodosari katika mwili wake. Basi mtu sasa kwanza, kabla ya kufanya chochote, hajaondoka kitandani pale, awe anashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani. Sifa kwa ukamilifu zake Mwenyezi Mungu ambaye amenihuisha mimi baada ya kunifisha usiku. Wa ilaihi nushur, na kwake Mwenyezi Mungu ndiye mkusanyiko wa viumbe. Au aseme alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi, sifa zote kwa ukamilifu za Mwenyezi Mungu ambaye amenirejeshea mimi roho yangu. Radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adhina li bidhikri, na akanipa mimi afya ndani ya mwili wangu na akanitangazia kumtaja yeye. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu alifanyia hayo. Hata kama umeona umeamka salama, basi usikurupuke tu kitandani ukajifanyia shughuli zako. Kwanza umpelekee Mwenyezi Mungu sifa yake, na ni haki yake kupewa sifa hiyo na wewe. Ashukuru lillahi taala inda husuli ni'ami, yatakiwa kiumbe awe anamshukuru Mwenyezi Mungu sana, hususan pale anapopata neema ya Mwenyezi Mungu. Na faida ya tatu katika hadithi hii, istihbabu listighfari. Hadithi imeonyesha pendekezo ajihimize mtu kumtaka maghfira Mola wake, wadaawati, na kuomba sana kwa Mwenyezi Mungu. Hakika kuomba kwa Mwenyezi Mungu, addu'a huwa al-ibada. Unapomwomba Mwenyezi Mungu, katika hiyo dua ndio ibada yenyewe. Kila ibada unafanya iwe na kuomba Mwenyezi Mungu ndani yake. Ikiwa unafunga basi kama unafunga tu saumu tu basi, iwe funga ile ina kumomba Mwenyezi Mungu ndani yake. Ndani ya saumu unamwomba Mwenyezi Mungu sana, wakati wa kufutari unamwomba Mwenyezi Mungu sana, baada ya kufutari unamwomba Mwenyezi Mungu sana. Alimradi addu'a huwa al-ibada au addu'a mukhu al-ibada. Dua kama kuna mfano wa kiwiliwili cha mwanadamu, basi dua itakuwa ni ubongo wa ibada. Mwanadamu na ubongo unajua anajulikana ni nani. Tofauti yake na mnyama ni ule ubongo wake, ile akili yake. Maana mnyama anafanya mambo binadamu hatakiwi kuyafanya. Kinachofanya binadamu asiwe kama mnyama ni pale anapokuwa na akili timamu. Basi kwa hivyo dua imekuwa kama ubongo na mwili wa binadamu. Ibada iliyokuwa haina dua imekuwa si ibada kitu. Pengine Mwenyezi Mungu awe anaombwa sana na waja wake. Hadithi hii inahimiza vile vile kutufundisha ile amri ya Mtume aliyopewa, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Yaani pale naambiwa aombe mwanadamu, amsifu Mwenyezi Mungu, amshukuru Mwenyezi Mungu na awe anamuomba. Na kwa kuwa kila kiumbe ni mhitaji kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha huwa al-ghaniyyu wa antum al-fuqara'u, Mwenyezi Mungu ndiye mkwasi na nyinyi nyote wahitaji. Basi ilipokuwa binadamu ni mhitaji, basi awe anataka mahitaji yake kwa yule mwenye nayo. Mwenyezi Mungu anaomba sana. Kwa hivyo hadithi inafundisha istihbabu istighfari, pendekezo la kutaka maghfira. Mtu kila wakati hata afanye jema namna gani jambo, akishamaliza ibada yake tu Mtume ya sala, kisha sali, na katika ibada iliyokuwa tukufu ni sala, basi akasali Mtume ile assalamu alaikum wa rahmatullahi, basi kauli yake ya mwanzo pale inakuja astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mara tatu. Tena baada ya hapo ndio itafuatia zikri nyingine kama Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kauli ya mwanzo inayokuja Mtume akishamaliza ibada yake astaghfirullah. Hii ni kuonyesha kukiri kwake mwanadamu kwamba yeye ni mpungufu, yeye ni mwenye kukosea. Hata cheo kile cha unabii Cheo cha utume, cheo ambacho amelindwa na kufanya maovu, anaonyesha kwamba yeye ni mpungufu, anahitaji msamaha kwa Mwenyezi Mungu sana. Kwa hivyo mtu awe na tabia ya kufanya wingi wa maghfira kwa Mola wake. Wadaawati, na kuomba sana dua, iktidaan birrasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa kufuata iktidaan birrasuli, kwa kufuata mwendo wa mtume ndio mtu anafanikiwa. Mtume alikuwa hivyo, ndio sifa yake, basi na mtu atakiwa amfuate mtume katika kumwomba Mwenyezi Mungu maghfira na kumwomba dua mbalimbali. Arabi, hadithi ya nne, an Anas radhiyallahu anhu qala, kutokana na sahaba Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema inna Allaha azza wa jalla tabaa alwahya, Mwenyezi Mungu mtukufu mwenye kushinda aliupatanisha wahi ala rasulillahi, kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, kabla wafatihi, kabla ya kifo chake, hata tuwufia, mpaka alipofishwa aliupatanisha Mwenyezi Mungu wahi ule, akthara ma kana alwahyu alaihi, kwa zaidi kuliko wahi ulivyokuwa ukimteremkia siku nyingine. Kila mtume akikurubia kumaliza uhai wake, basi wahi ulikuwa unashuka kwa spidi kubwa, wingi, kila mara, kila siku, kila siku, kila wakati aya inakuja, kila wakati aya inakuja. Inna Allaha tatabaa alwahya, hakika Mwenyezi Mungu aliupatanisha wahi, tabaa alwahya, aliupatanisha wahi ala rasulillahi kabla wafatihi, kabla ya kifo chake, hata tuwufia, mpaka alipofishwa. Alifanya hivyo akthara ma kana alwahyu alaihi, kwa mara nyingi zaidi kuliko ulivyokuwa wahi ukimteremkia siku nyingine. Muttafaqun alaihi. Aliposema hata tuwafia akthara ma kana alwahyu alaihi, ay yani tuwafia nabiyu, alifishwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama wakta nuzuli lwahyi bikathratihi, wakati wa kuteremka wahyi kwa wingi mno. Na hiyo bihikmatin baligha, ni kwa hikma iliyokwenda mbali mno. Nitaja hikma hiyo mchana. Afada alhadith, hadithi hii inafundisha kwanza kabisa takamala nuzulu lwahyi qabla wafatihi sallallahu alaihi wasallam. Hikma yenyewe kwa nini pakafululizwa kwa spidi kubwa wahyi ukawa unashuka kwa wingi kabla ya mtume kuondoka duniani katika siku zile za mwisho mwisho? Kwa nini ikawa kwa wingi? Ina maana unamalizwa, manake ina maana unamalizwa kwa ukamilifu. Asije akatokea kidudu mtu akaja akajidai kwamba Qur'ani hii si yote, haikutimia, mingine anayo Imam Mahdi amejificha kwenye mapango huko, atatokea kwa zamani na baadhi ya aya akasema mtu kama hayo. Ndiyo maana ya Mwenyezi Mungu kupatanisha wahi kwa wingi katika siku za karibu mtume kufa, kwa sababu takamala nuzulul wahyi, umekamilika uteremkaji wa wahi kabla wafati, kabla ya kifo chake mtume. Amefumba mtume macho na wahi umemalizika, mpaka zile aya za mwisho mwisho utaziona zimeashiria hivyo. Kama hivi anaambiwa idha jaa nasrullah, ni aya za mwisho mwisho mwisho, au alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina, alimradi ni katika aya za mwisho mwisho, basi zilifululiza siku zile aya zile kwa wingi sana. Hii yote ni kuonyesha takamala nuzulul wahyi qabla wafatihi sallallahu alayhi wasallam, ulikamilika uteremkaji wa wahi kabla ya kufa kwake mtume. Amekufa mtume, wahi umekamilika. Hiyo ndio itikadi sahihi ambayo Muislamu anatakiwa awe nayo, asije akayumba kwa vijineno vizungumzwavyo na baadhi ya watu mitaani au katika dunia hii, atakuja kuharibikiwa na imani yake. Itikadi sahihi ni kuamini Qur'ani hivi ilivyo ndiyo kamili, maneno ya Mwenyezi Mungu Al-Qadim ni kwamba imekamilika kabisa. Asije akitia itikadi kwamba si kamili au hivi, anavunja imani yake, anatoka mtu kwa Uislamu kabisa kabisa. Pia hadithi hii inatupatia faida kathratu nuzuli lwahyi, ule wingi wa kuteremka wahi fi akhiri hayatihi sallallahu alayhi wasallam, katika mwisho wa uhai wake bwana Mtume, alamatu dunuwi lajali, ni alama ya kukaribia muda wake wa kuondoka duniani, walqurbu min Allahi taala, na kukaribia kwa Mwenyezi Mungu mtukufu.
Maana ya kufululiza kwa wingi siku za mwisho zile inaonyesha waziwazi ni kwamba alamatu dunuwi ajali ni alama ya kukaribia muda wake Mtume, walqurbu min Allahi, na kukurubia kwa Mwenyezi Mungu. Alkhamis, hadithi ya tano ambayo ndio hadithi ya mwisho katika mlango huu. Ni mlango mfupi na hadithi tano tu. An Jabir radhiyallahu anhu qala, kutokana na Jabir Mwenyezi Mungu amradhi amesema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume ya kwamba yub'athu kullu 'abdin ala ma mata alayhi, atafufuliwa kila mja juu ya lile tendo ambalo amekufa nalo mara ya mwisho. Pale alipokufa pale alikuwa anafanya nini? Basi atafufuliwa katika hali ile, akiwa roho yake imemalizika, akiwa kwenye kona anazini, atafufuliwa kwenye chumba cha kona anazini. Wanaudhu billahi min dhalik. Akiwa maisha yake yamemalizikia, yuko kwenye meza na wenzake pale, ndio wanastarehe kwa baridi ya moto, wanalewa manake, basi atafufuliwa katika hali ile. Ndio maana ikawa imekuja katika maelezo, wa minan nasi man yakhruju min qabrihi sakranun, kuna watu watatoka makaburini mwao wakiwa wana mvinyo, anakwenda mbele ya Mola wake hali ya kuwa katika ile hali ya utovu wa adabu, ananuka mvinyo na amekuwa akili yake ile vile vile, kwa sababu ni ushahidi kamili, amesikia. Hiyo ndiyo hali inayotisha mno katika maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu anayotisha. Hii hadithi hii imetisha sana pale alipotuambia yub'athu kullu abdin, atafufuliwa kila mja. Maana ya abdi hapa si mtumwa, asiakaona hawa watumwa hao ndio kufufuliwa hivyo, mimi Mungu ana nitafufuliwa, itakuwa watumwa hao. Hapana, maana ya abdi hapa ai kulla mukallafin, ila aliyelazimishwa kufanya tendo jema na kujiepusha na ovu. Mukallaf tafsiri ya bale, hurran kana au abdan, akiwa ni muungwana au akiwa ni mtumwa. Hapa tamko la abdi limetumika kwa maana ya uja, na ikiwa ni utumishi, waja wote mbele ya Mwenyezi Mungu ni watumwa. Utumishi wenyewe hapa ni kwa Mwenyezi Mungu, sio ule utumishi wa mtu kumiliki mtumwa wake ikawa ni mtumwa. Ambapo pengine bwana matendo mahodari kupindua mambo, wanafanya udamisi mpaka katika maneno ya Mtume, wanafanya ushetani mpaka kwenye Qur'ani. Mara mtu akamwambia, he, ole wenu mnaoswali, fawailu lilmusallina. Mbona Mwenyezi Mungu pale akasema wailu lisharibina? Basi basi kupoteza mtu kwa adabu yake. Na huenda pale kama hapa akaona maneno ya Mtume imemtaja abdi, na abdi ni mtumwa kwa Kiarabu, lakini utumwa huu uliokusudiwa hapa ni utumwa wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akiwa ni muungwana, akiwa ni mtumwa, atafufuliwa kwa tendo alilokufa nalo, hata akiwa ni mtoto wa mfalme, hata akiwa mtoto wa mtume inshallah. Madhali yeye amekufa katika tendo bovu, basi atafufuliwa akiwa katika tendo lile. Naam, yubaathu kullu abdin ala ma mata alayhi, rajulan au imraa, awe ni mwanamume au ni mwanamke, ala ma mata alayhi, atafufuliwa juu ya tendo ambalo amekufa nalo juu yake, ai ala alhalati allati mata alaiha, atafufuliwa katika ile hali ambayo amekufa nayo. Vile vile ajitahidi mtu kutenda mambo mema, kwa sababu dakika ya mwisho awe amepata ile husnul khatima, iwe roho yake imetoka katika wakati anatenda mazuri. Na haya mambo haya kwa hakika hayaji kwa bahati nasibu, yanakuja kutokana na mtu hasa mwendo wake uliokuwa nao, anamkubalia Mwenyezi Mungu baadaye kumpisha katika matendo mema akiwa katika hali njema kabisa. Ni kwamba mambo haya hayafanyiki kubahatisha bahatisha, kwa mujibu wa amali zake mtu ndivyo anamalizika. Mtume alikuwa akiomba sana katika dua zake husnul khatima, yani uzuri wa mwisho apewe. Jambo kubwa sana hilo, kwa sababu akitoka mtu kaburini anatoka na ushahidi kamili kwamba alikuwa yeye na amali gani. Hapana alhadith, imefidisha hadithi hii hasu linsani ala husni lamal, ni kumhimiza mwanadamu juu ya kutenda mambo mema, liyakuna anisahu, ili mema yale yawe ni mtetezi wake yauma alhashri, siku ile ya mkusanyiko wa viumbe wote. Matendo mema yatakuwa ni mtetezi, yatakuwa ni mzungumzaji wake, yaani anafufuliwa katika hali aliyokufa nayo. Kwa hivyo kama kafanya mema atakuwa anatoka kaburini katika wema, na zile amali tayari zinakuja kumkabili wewe mgeni huku leo, Wale wenyeji wanamwambia huku huku, kwa kwenda ni huku. Kama mfano wageni wanaopokelewa katika sherehe mbalimbali, sikukuu mbalimbali, wakishafika wenyeji pale, kila mgeni anaambiwa kwamba mwenyeji wako ana alama kadhaa, ana ishara kadhaa, ukimkuta wewe basi ujue katika mikononi mwake. Na kila mwenyeji pale anamuania mgeni wake. Pengine atakuwa na bango lake limeandikwa, wale ambao wanatoka pahala fulani waje kwangu mimi, hawapatikani kuna wagaji. Aha, sisi tunapata pale. Wale ambao wanatoka pahala fulani basi nao ile pale, aha, tunapata pale. Kumbe hivyo ndivyo itakavyokuwa mtu na amali zake. Akitoka kaburini anakabiliwa na ujenyeji wa amali zake, huku huku huku, usihangaike. Na wengine ndio wamezama chochoro, watasema kuwaambia wale ambao wameshakupata ujenyeji kule, undhuruna naktabis min nurikum, tungojeeni na sisi tupate kung'arushiwa na nuru yenu. Maana watu wameshakabiliwa na nuru yao, nuru ni amali zao, wameipata nuru ile inaitwa ni amali zao duniani. Basi wale ambao hawana wenyeji wataambia tusubirini jamani, mbona hivyo hatuoni kiza totoro, tupate nuru, tupate mwangaza nuru yenu. Qila rji'u waraakum, wakasemwa rejeeni nyuma yenu, faltamisu nuran, mkaitafute nuru huko duniani. Hawa waliituma huko nuru hii, hawakuipata hapa kwa pendeleo. Naam, hasu linsani ala husni lamal. Hadithi hii inamuhimiza mwanadamu juu ya kutenda mema, liyakuna anisahu, ili mema yale yawe ni mtetezi wake, ni mzungumzaji wake, yawe ni mwenyeji wake yauma alhashri, siku ya mkusanyiko. Na pia hadithi hii mulazamatu sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, inatupa kulazimika na kupata mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi ibadatihi, namna alivyokuwa katika ibada zake, wa akhlaqihi, na tabia zake, wa sairi ahwalihi, na mwisho mambo yake, namna Mtume alivyokuwa mpaka ametoka duniani, siku zake za mwisho zile alikuwa anafanya nini, anasema nini. Watu wanaambiwa wamtazame Mtume alivyo, na alafu wajilazimishe kumpata zaidi. Alafu hadithi pia inatupatia faida ya kwamba alizdiyadu min at-taat, inamtaka kila mtu afanye ziada ya taa fi sairi al-awqati, katika nyakati zake zote, ihtimali qurbi lmauti, kwa ajili ya kutegemea mauti wakati wowote atamkurubia mtu angamia. Wa ala lkhususi fi halati lkibari, hasa hasa mtu anapofika katika umri wa utu uzima, ina maana kwamba wakati wowote ule tutapata mtu umri wa kuondokea mtu duniani, kwa mfano miaka 60 katika mtu, au kama ilivyokuja tafsiri na taawili ya ile awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara. Wako waliotaja miaka 40, wako waliotaja miaka 18, wako waliotaja miaka ya kubale. Mtu akifika umri kama ule ategemee kwamba mauti wakati wowote karibu, hasa hasa wakati wa utu uzima, walmaradhi, na mtu akionjwa kwa ugonjwa, ina maana amepewa barua ya mauti. Pale mtu anapata homa, kichwa kinamuuma, kifua kinamuuma, ni kwamba pale akumbuke kwamba pengine ninataka kuitwa sasa hivi, na hii homa pengine ndiyo salamu zake, pengine madhambi yangu yaliyobakia sasa yanataka yasafishwe kwa ugonjwa huu. Walmaradhu yaghfiru dhunub, Mtume kasema maradhi yanafuta madhambi. Kwa hivyo mtu akipata kuumwa ajue ni ishara kwamba mauti yapo. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Tutafika hapa inshallah kwa leo. Darsa inayofuatia tutakuja kuingia kwenye mlango wa 13, babu bayani kathrati turuqi lkhair, mlango utabainisha wingi wa njia za kheri.